Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny. Fahyma bana, kama kawaida yake ni mtu wa fashion jamani, na kanapendeza kweli kweli. Wanaokasema kwamba si ni nini hakana uzuri, kanaonyesha kwamba mimi ni mzuri kweli kweli. Kuna picha hapo tofauti kamevalia suruali, lakini pia kuna video kako vizuri kweli kweli kadada ka watu. Mnaosema ni mfupi ni mfupi kwenu, mnaosema nini ni mnini kwenu, yani udada ni wa moto kweli kweli. Ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram, lakini pia si video tu na picha hizo kama ambavyo unaziona. Dada akapendeza kweli kweli. Mtu angalie kwanza video ambazo kaziposti, alafu tuone pia anaandika nini kwenye page yake ya Instagram na walimwengu wanasema nini. Kama tutaka kuangalia posti ya kwanza akaweka love, alafu akaweka emoji ya moto. Huyu akaja kumwambia kwamba Mungu akupa sura akakupa shepu nyuma chula, yani mambo ni yetu. Basi kwamba hata kipofu anaweza kuona huyu dada amenenepa. Sio mbaya, sio kwa ubaya wowote kunenepa, ila mbona photoshoot nyingi sana, picha za kitambo kisha una edit. Shame, Fayvanny shame, ni aibu kubwa sana. Wasema picha za kitambo lini tena? Wasema ninyi watu mliosema Fahyma anamwiga Paula kwa kuvaa au kuposti. Sema sasa naona nataka kumpanda kichwani huyu binti. Huyu binti ni mzuri. Kwanza huyo Paula wenu hata ingii hata robo. Nashangaa kumlinganisha huyu dada na yule mwanamke wenu. Wasema timu Fahyma, mko wapi jamani, mnaniangusha. Njoni haraka, mlimbwende wetu ameposti, kapendeza kweli kweli. Wasema kwamba mbona huku ni modo ila kwenye Huba wewe ni bonge. Yaani ukiingia kwenye ile tamthilia ya Huba na kuonaga ni bonge kweli kweli, tena bonge nyanya. Ila huku unakuaga ni kamdada kembamba kazuri. Wasikwamba Kajila, okay. Wewe ni mzuri ila ungekuwa unajiweka simple ungekuwa mzuri zaidi. Rangi za midomo ungekuwa wapaka simple tu, mikope nayo ya nini jamani? Unaonekana kama nguo zako zimekuwa za heshima, ungependeza zaidi na uache kujichetua dada. Mbona picha zake kwa mbele zinakaa kama mbele zimeeditiwa sana. Unaedit sana mpaka unapitiliza, zinatoka kwenye uhalisia dada. Huo unapost sometime vitu ambavyo ni real, unapost vitu ambavyo unazidi. Lakini post nyingine akasema kwamba baby bitch, baby bitch. Wasema wewe naye huna ubichi gani, una ubichi gani? Tulia mwana heli wewe. Wasema kwamba kifeima kizuri nyie, abuju abuju cute wewe, sio kama yule bibi wa miaka 40 mnashia dudu na mamake, mjinga kabisa. Wasema chui jike. Wewe anasema kwamba huu mwaka tutajua hatujui. Fahyma katuamulia kweli kweli, amejua kutunyosha. Wasema we Mrs. Chui kwenye ubora wako. Wasema kama nasemaje, Fahyma hakuna wa kulingana na wewe, watake wasitake, wewe ni cute, wewe ni mrembo kweli kweli, hakuna wa kufanana na kulingana na wewe hata siku moja. Wasema kwamba yes ndugu zangu niko hapa. Okay, wasema kwamba jamani, mwenzio anatolewa mahali huko, alafu wewe upo upo tunazubaa. Hamisa tayari kashapata mwanaume wa maana, wewe utakalia kuposti mapicha wakati huna lolote. Nikajua huo ni mkono wa mtu. Hizi fashion jamani, da mtatuua. Wanasema kwamba aliyesema huwezi kupata sehemu wanapouza mbao kwa okay. Una matangazo ya biashara ni mengi kweli kweli kuliko comment za watu. Eti siku hizi wanamuita Selena Gomez. Kwa ugomezi gani ulionao wewe Nguchilo? Love the beautiful thing. Hakika mpenzi wako anafurahia nawe pia unafurahia penzi lenu. Hongereni sana. Team Fayvanny tuko hapa, unachaje kumpenda Fayvanny? Jamani mpole sana udada. Ukiona mtu hampendi ujue ana chuki ambazo hazielezeki. Sasa mwanamke kama huyu amejitulizia, ni mpole, yuko vizuri kila sehemu, lakini kuna watu wanakuja kumchukia udada maskini. Mrs. Madolali Fayvanny wangu kipenzi. Wasaka nasemaje? Nasemaje? Huu mwaka lazima nijenge nyumba na nitafute mwanamke mzuri wa kuoa. Kwamba haya wale wanataka blue tick, okay. Wasa kwamba jamani, Mzee wa photoshoot sasa kaingizana, mpenzi na kupenda sana, uko vizuri kweli kweli. Wasema hiyo mitindo yenu jamani, mtakuja mkumbatiwe na majini mwisho wa siku. Fashion zingine mimi kwa kweli zinipite kushoto. Hiyo kwanza mpaka nimeogopa. Nikajua ni nini tena kimekumbatia hapo. Bonge la picha kaka Rayvanny, muone Fahyma jinsi alivyopendeza. Mwanamke wako ni mzuri sana Fahyvanny. Rayvanny umebarikiwa, umepata chombo cha ukweli. Hongera mwaya ndugu yetu kipenzi. Wanasema kwamba du, my love jamani, kako vizuri ka Fahyma. Mungu akape maisha marefu, kafurahie, kawakomeshe maadui zake. Wanaosema kwamba Fahyma anafanana uzuri, wanaosema Fahyma anafanana uzuri na Paula ni kina nani kwanza? Waje hapo wanipe ushahidi kwamba Fahyma ni mbaya kuliko Paula. Wasi kwamba if jamani wa Kenya na sisi pia tunampenda huyu dada, tunampenda kweli kweli. Umependeza mwaya jamani dada yangu. Babii ni Paula lakini wewe ni bibi kizee. Acha kujiita majina ya wenzako. Wewe ni bibi kama bibi, tena wewe ni bibi kizee. Wasema kati ya wasanii wote wa kwanza mwenye mwanamke ni mzuri, mwenye mwanamke mzuri ni Rayvanny. Rayvanny alipata mwanamke jamani. Twende mbele turudi nyuma, Rayvanny alijipata akapata mwanamke ambaye ni mzuri kati ya wasanii wote wa Tanzania. Huyu anakuambia wanaume wote wa Tanzania wasanii, mwenye mwanamke mzuri ni Rayvanny, ambaye mwanamke wake ni Rayvanny, lakini ni Fahyma eti ni Rayvanny. Lakini pia Alikiba mwanamke wake yule ni mzuri jamani. Tukienda mbele turudi nyuma, kile ni chombo jamani, tuacheni masiara. Mke wa Alikiba jamani alikuwa safi safi sana. Wasema unatesa tumbo dada, ila uko vizuri. Hongera mwaya, una muda hata wa kupumzika kweli wewe, hata kumpigia mwanaume wako chakula. Mwana muda mwingi sana unaonekana uko busy tuna maphotoshoot. Wewe mwanamke ni shida kweli kweli. Tunamjua babi ni mmoja tu ambaye ni Paula. Wewe sijui ni nani, tafuta jina jingine mzee. Kama wanawake tunaonea wivu jamani. Fahyvanny wewe ni mzuri mno, mimi nakupenda sana dada, nakupenda mno. Mungu akulinde na akubariki zaidi. Wasema mwenye kuedit mpaka na miguu tujuane hapa. Wewe dada unaedit sana picha zako mpaka unapitiliza, yani unakera. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii penda 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kabisa na zote sisi tunazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijalia kwa taarifa updates nyingi zaidi. See you once you see me again kwa taarifa nyingi za kutosha daily.